Endelea kuwa na mimi katika filamu hii. Nini kilimpelekea dada huyu kila wakati kuota ndoto za mapenzi? Sababu ya hii yote, baada ya ndoa yake hakuwahi kabisa kushiriki na mume wake tendo la ndoa. Kwa utaratibu kabisa, filamu yetu inaanzia katika uwanja wa mapambano. Mara tunamwona Ben akiwa amekaa tayari kwa ajili ya kukabiliana na adui. Sio muda akafika. Huyu ni nani tena? Ni mke wake Ben, kwa jina anaitwa Redi. Bidada alimwangalia mume wake, ndipo Ben hakuonekana kutojali kabisa hisia za mke wake. Ndipo Redi akamwambia, uko biza na kuangalia simu badala ya kuniangalia mimi. Beni alimtazama mke wake kisha akamwambia, unataka nini? Ndipo bidada akamwambia, unaniuliza nataka nini? Ina maana umenioa kuja kuniangalia humu ndani? Wewe mwanamke unasema nini? Ndipo Beni akajiweka vizuri ili kuongea na mke wake. Hivi kweli mke wangu, kuna TV pale sebleni, umeshindwa kwenda kukaa na kutazama TV? Licha ya TV kuna vitabu vya novo pale, shika soma, ongeza ujuzi kichwani wewe. Lakini mke wangu umekaa na kuwaza mapenzi tu. Bidada alihuzunika sana kisha akamwambia mme wake, mme wangu, sijapata muda wa kuenjoy na wewe tangu tumefunga ndoa, sijawahi kupata hata penzi lako. Ina maana unataka kuniambia kwamba hii ndio raha ya ndoa? Beni alimwambia mke wake kwamba inabidi uvumilie, kuna mambo nayaweka sawa, hebu niache nilale bwana. Si ndipo Beni akaamua kuangusha gari. Maskini bidada alimwangalia mume wake kisha alishuka taratibu kitandani huku machozi yakimtoka. Baada ya Redi kufika sebreni, alijitazama kwenye kioo kisha akajisemea, nina kasoro gani mimi ya kumfanya mpaka mume wangu asiwe na hisia na mimi? Ndipo huyu bidada alijikatia tamaa kabisa, kwa nini amechukua maamuzi ya kuolewa na huyu jamaa? Kwa nini mimi ndio nateseka nalia na mahusiano kweli? Furaha ya ndoa yangu iko wapi mimi? Nimechoka. Mbona aliniahidi ahadi nyingi sana kwamba tutaishi kwa furaha na amani, ndio imekuwa hivi. Ama kweli Redi alijisemea maneno mengi sana hadi kufikia hatua ya kujutia kwa nini alimpenda huyu jamaa. Ama kweli Redi alilia na Mungu wake akamwambia, Mungu, tazama ndoa yangu, nilijua napata amani na furaha, lakini majuto. Mungu niepushe hili, nachoka mimi Mungu, nachoka, nisaidie. Ndipo simu ya bidada ikaita, kuipokea anaongea mama yake. Mwanangu. Na mama.
We mzima kweli?
Mi mzima.
Sauti yako inanipatia mashaka sana.
Nipo sawa mama.
Mbona kama unalia vile?
Amna, mimi silii.
Hapana mwanangu, nakujua vizuri sana. Niambie kuna nini?
Niko sawa mama, niko sawa.
Ah, usinidanganye, usinidanganye. Mimi nakujua fika. Huwezi kulia usiku wa manane huu mwanangu.
Niko sawa.
Baada ya maongezi hayo, bidada alikata simu kisha alijisemea tena, ama kweli mimi nimechoka. Baada ya mapambazuko, tunamwona Redi akiwa nyumbani kwa mama yake. Ndipo mama yake aliamua kumpeleleza Redi. Mwanangu, jana kipindi nimekupigia simu ulikuwa unalia, nilipokuuliza ulikataa kabisa kata kata. Mimi nakujua fika, niambie shida ni nini? Ndipo bidada aliamua kukataa kata kata kuliweka wazi jambo hili. Alikataa tena, mama, mimi nilikuwa silii. Kwa kuwa mama yake Redi alikuwa anamfahamu fika sana mwanaye, alimwambia, mwanangu, haunidanganyi kitu, niambie ulikuwa unalia, kuna nini? Niambie, mimi ni mama yako tu. Ndipo bidada alimtazama sana mama yake kisha alimwambia, mama, mimi tangu niolewe na mme wangu sijawahi kufurahia ndoa yangu. Yaani mama, kiufupi sijawahi kushirikiana tendo la ndoa na mme wangu. Mama yake Redi alibaki kushangaa kisha akamwambia mwanaye, mwanangu, kosa langu ni mimi mwanangu, sikukupeleka wewe unyagoni, ila mwanangu, ninazo tekniki ndogo sana ambazo nikikupatia hizi zitakusaidia. Mara ghafla tunamwona mamake Redi alianza kumpatia mbinu za kivita ili kuweza kumteka mme wa Redi kihisia. Mwanangu, huwa unakosea sana, mmeo utakiwi kukaa naye umevaa nguo ndefu, vaa nguo fupi za umu, kisha unaanza kumkatikia katikia mbele yake. Hata kama unatenga chakula, tenga umevaa vinguo vifupi, si unanielewa? Alafu kingine, hata kama hauna kazi ya kufanya, we inama tu mbele yake, mtege mtege tu, mbinulie kiuno hicho, mpe si kwake amekitolea mahali, we inama tu, okota okota kama unakota vitu ndani, yani mwenyewe atakuvuta. Kabla bi mkubwa hajamaliza, Lady alimvuta mama yake kisha akamwambia, mama, inatosha, inatosha, inatosha. Ndipo bidada alionekana kama hajapenda hivi hizi pigo za mama yake, lakini bi mkubwa hajalizika kabisa, akaendelea kumpatia tena somo jingine kingine. Mwanangu, ukiwa umekaa karibu na mmeo, yani mchokoze chokoze, unamfinya finya tu kwenye mbavu humo, kwenye tumbo, unamshikashika, usikae kama mgambo yuko rindoni. Baada ya yote unamkisi. Wakati huo bidada alikuwa makini sana kumsikiliza mama yake, kama somo linamuingia vile. Baada ya muda akamuuliza, mama, hivi ni kweli unachoniambia? Ndipo bi mkubwa akamwambia, au unataka nikwambie ninachomfanyia baba yako kunipenda hadi uzee huu? Bidada baada ya kusikia hivyo akamstopisha mama yake akamwambia, mama, nimekuelewa, nimekuelewa, mengine ni siri yako, nimekuelewa. Huku nyumbani kwa Beni tunamwona Beni akiwa amekaa anasubiria chakula, mara anakuja mke wake akiwa amevaa nguo fulani hivi ambayo ilimsababisha Beni kuwa katika hali tofauti. Leo kwa mara ya kwanza huyu jamaa tangu aingie kwenye ndoa hajawahi kusifia chakula cha mke wake. Ndipo akamwambia bidada, leo kinaonekana chakula kuwa kitamu sana. Lakini wakati huo Beni macho yakiangalia kiuno cha mke wake.
Si ndipo ghafla jamaa akaomba msamaha, akamwambia mke wake, naomba unisamee sana mke wangu. Ile kusikia nisamee mke wangu, si ndipo bidada akaamua kukaa kwenye mapaja ya mume wake akajiachia. Si ndipo bidada kwa kuwa na muda mrefu bila kunywa maji akaamua kuingia kisimani na kunywa maji kama dumu mbili hivi, kama somo la mama mkwe limepita hivi. Baada ya usiku kuingia, tunamwona Mr. Benny akiwa amekaa anasoma kitabu chake. Mara ghafla anaingia bidada akiwa amevalia kimini ambacho kilimtoa mawazo kabisa Mr. Ben. Kisha alimuita mke wake na kumkumbatia, mara wakaanza mambo ya wakubwa. Ndipo ghafla Beni alimfukuza mke wake kutoka kwenye mapaja yake. Reidi alishangaa sana, kisha akamuuliza, mume wangu una shida gani? Nini tatizo? Ndipo Beni akamwambia, unaniumiza miguu bwana, amka. Ndipo bidada kusimama alimtazama mume wake, huku Beni aliondoka kwenda nje. Mke wake alijisikia vibaya sana, alijihisi mpweke, alijihisi kudharauliwa vibaya mno. Alianza kuwaza na kukumbuka. Filamu yetu inaturudisha nyuma tena ndani ya miezi 6 iliyopita. Tunamwona bidada akiwa anazungumza na mchungaji wake. Mara kidogo tu alikuja Mr. Ben. Ndipo bwana mkubwa akamwambia, bila shaka ombi langu ulilisikia, mimi naomba tusichukue muda, nahitaji tufunge ndoa mimi na wewe. Bidada huyu alimsifia sana Mr. Ben, akamwambia, umeonekana kijana wa tofauti sana kanisani kwetu hapa. Kila kijana aliyekuwa ananitongoza ananiambia tufanyane mapenzi kwanza ndio tuoane naye, lakini wewe umekuwa kitofauti sana, hivyo ombi lako limekubalika. Mara Mr. Ben aliondoka. Bidada pia naye alibaki kumtazama Mr. Ben kwa maaba kama yote. Siku nyingine pia tunamwona Reidi pamoja na Mr. Ben wakiwa wanapeana maua na kuvalishana pete. Ndipo Mr. Ben alimwambia Reidi, hakika furaha yangu itakuwa furaha yako, sitoona unajutia katika maisha yangu, sitoona unalia kwa ajili yangu, nitakupenda na kuvisha pete hii uwe mke wangu halali wa ndoa. Baada ya kumbukumbu hiyo, Reidi anachukua simu na kumpigia rafiki yake, kisha anamwambia, naomba baadaye nahitaji tutoke out mimi na wewe. Mr. Ben anaingia, mkewe anamwambia baadaye nitatoka na kwenda kwa rafiki yangu. Kisha Mr. Ben anamkubalia hata bila kumpa kipingamizi, lakini mke wake aliumia sana kuona mume wake anamkubalia kirahisi rahisi tu, inamaanisha kwamba hana wivu wowote na yeye. Ndipo bidada alikaa sana kwa huzuni. Ndipo tunamuona Beni akiwa amekaa yuko busy na simu yake. Mara Redi alipita akiwa amevaa nguo fulani hivi amazing, kisha mume wake alimwangalia tu. Huku nje tunamuona bidada akiwa anapanda kwenye gari, ndipo rafiki yake akampatia pongezi kupata ndoa. Ndipo bidada alibaki kuumia tu, kisha akamwambia, ndoa wapi, matatizo tu. Ndipo Joyce akamuuliza rafiki yake, kwani mmeo anakuchiti? Ndipo Redi alicheka sana, kisha akamwambia ni mara 10 angekuwa ananichiti. Ndipo Joyce akamuuliza shida ni nini? Redi akamwambia sitambui shida mme wangu, kwa sababu hataki kufanya mapenzi na mimi, nikimshika tu anakuwa mkali kweli kweli. Joyce akamuuliza tena, ina maana ni usiku wa kuamkia leo au ni wiki, siku, miezi, mwaka? Sijaelewa. Bidada akamwambia Joyce kwa upole sana, mme wangu kiujumla hataki kufanya mapenzi na mimi, tangu nimeolewa sijawahi kuona furaha ya ndoa yangu. Ndipo Joyce alimwangalia sana bidada, kisha alitabasamu na kucheka kweli kweli. Ndipo aliwasha gari na kuondoka. Bana siku zote raha ya ndoa ni tendo, sio majumba, sio magari, sio pesa, bali ni tendo. Leo tunamwona mwanadada akiwa anakusanya mizigo yake ili kuondoka kwenda nyumbani kwao. Mara ghafla anaingia Mr. Benny na kukuta hali sio shwari, kisha anamuuliza mke wake, nini hiki? Reidi alimwambia, unahisi nafurahia haya maisha? Nimeachoka, ninaondoka naenda kwetu. Au unahisi nimekuja kula chakula chako tu hapa nyumbani kwako? Mbona unanitendea matendo magumu sana wewe mwanaume? Naomba utambue hata nyumbani pia nilikuwa nakula, hapa nimekufuata wewe. Au sijaolewa? Hutaki kunishika, hutaki kunipatia haki yangu ya ndoa, mimi ni dadako. Ndipo Mr. Benny alipoona mambo yamekuwa magumu, ikabidi aombe msamaha, lakini bidada Reidi hakuelewa kabisa ule mchongo. Si ndipo Mr. Benny akamsogelea mke wake akataka kumshika. Reidi akamwambia, usinishike tafadhali, usinishike. Baada ya bidada kuondoka, aliamua kuja kwa rafiki yake Joyce. Joyce alizidi kumbembeleza sana na kumtia moyo kuwa kila kitu kitakuwa sawa tu, awe mvumilivu, lakini Reidi alibaki kunungunika na kuumia ndani ya moyo. Hapa kidogo nikasita, kumbe bwana Beni ana tatizo la nguvu za kiume. Akiwa amekaa na mtaalamu wa haya mambo, alimwambia Mr. Benny kutokana na shida aliyonayo anatakiwa afanyiwe operation. Kabla ya upasuaji, mtaalamu alimwambia, familia yako, mke wako umewataarifu? Ndipo Mr. Ben alichukua simu na kutuma voice message kwa mke wake. Baada ya matibabu ya upasuaji, tunamuona Redi pamoja na mume wake akiwa anaingia ndani. Wakati huo Mr. Ben akiwa anahisi maumivu makali sana. Baada ya Mr. Ben kuketi, mkewe alimwambia, ama kweli umenitendea vibaya sana, ina maana ulikuwa umekaa na hii siri bila kuniambia? Ndipo Mr. Ben akamwambia, mimi ni mume wako tu, sio kila kitu nikwambie, kuna vingine na solve mimi mwenyewe.
Mwenyewe. Si kwamba nilikuwa siumii, nilikuwa naumia sana. Kisha bidada alicheka sana, akachukua mizigo yake na kuondoka. Baada ya kutambua siri ile, akiwa amekaa na rafiki yake, alimwambia kila kitu kwamba mume wangu kumbe amenificha mambo mengi sana, kumbe alikuwa na tatizo la nguvu za kiume na siku zote hizo amekaa kimya bila kunishirikisha. Ndipo bidada Joy akamwambia sio mbaya, kwa kuwa amejitambua na amejitafuta, ameenda kujitafutia matibabu mwenyewe, subiria tumwombee Mungu tu inshallah, mzigo ukisimama utaenjoy maisha. Huku upande wa pili tunamwona Beni akiwa amekaa pamoja na mama mkwe wake. Beni alimwambia kila kitu mama mkwe wake, kisha akamwomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea kwa binti yake. Akamwambia nimeshajitafuta mama, nimeenda hospitalini, nimepata matibabu, kila kitu kiko sawa. Bi mkubwa alimpongeza sana Benson kwa maamuzi aliyoyachukua, kisha akamwambia ndoa siku zote huwa ni tamu sana pale mnapopendana na kupeana mambo ya chumbani. Kwa kuwa umechukua maamuzi hayo, nikupongeze sana mwanangu, tumwachie Mungu afanye mambo yake. Leo tunamwona bidada pamoja na Mr. Ben wakiwa kwa mshauri. Ndipo mtaalamu akamwambia Mr. Ben kwamba muda wa furaha yako kutimia ni sasa, nimeshafanya vipimo, kila kitu kiko sawa. Lakini bidada Raidi hakuamini hicho kitu, akamuuliza tena dokta kwamba hivi ni kweli kabisa unachokisema, mume wangu atakuwa yuko sawa? Ndiyo, yupo sawa, vipimo vilishaonyesha. Hii ni siku nyingine tena tunamwona dokta akiwa nyumbani kwa Mr. Ben. Ben pamoja na mke wake wakiwa wamekaa wamekumbatiana kwa furaha na amani. Dokta alizidi kuwapatia ushauri na saha. Ndoa ya Mr. Ben ilizidi kuwa tamu zaidi. Mke wa Mr. Ben alizidi kunawili na kupendeza kutokana tu na virutubisho alivyokuwa anavipata kwa mume wake. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu. Ungana na mimi katika filamu nyingine. Kama huja subscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya filamu itakayokuijia.
E8bits Recap ni channel ya YouTube inayokuletea muhtasari wa hadithi za filamu maarufu.